Lakini kitu kingine ambacho kinasababisha game labda isiende kama ambavyo ilistahili kwenda, kuna battle za kishamba. Yaani badala ya kusapotiana, kwa mfano mimi nafanya vizuri, wewe msanii mwenzangu ni support, mimi naweza nikakuharibia, yani usiende kokote, niwe peke yangu. Huo ni ushamba. Na Nigeria wanatupita, sio kwamba labda wanapiga ngoma kubwa au kali kuliko sisi, labda wana video kali, no. Wale jamaa wanashikana, ndio maana kuna mastaa wengi kibao, na wale wanalipa, serikali inanufaika, walipa kodi wakubwa wanaongezeka, kwa sababu kile ni kiwanda, unajua.
Kibao.
Sasa sisi hapa walipa kodi wanakuwa sio wakubwa, wanakuwa ni wachache, wanalipa kodi ndogo kwa sababu wanapigana vita mtu asiende. Umeelewa? Na kwa bahati mbaya sana hivi hii imeturudisha nyuma, mimi sizimikii. Yeah.
Unaonaje sasa hizi kwenye game labda ya muziki, kwa sababu sasa hizi unafanya muziki, unaionaje game ya muziki?
Mimi nizungumzie kwenye kona yangu. Mimi kwa sababu kwanza unatakiwa kujua kwamba nimevunja ukuta. Kulikuwa na ukuta mkubwa hapa kutokana na culture ya mtu mweusi kwamba ukifikisha umri fulani unaitwa mzee, huwezi kufanya mziki. Sasa mimi kwanza nimeuangusha ukuta huu. Alafu nikaona ng'ambo ya pili. Ng'ambo ya pili nikaona kuna Dr. Dre, kuna Snoop Dogg, si unanielewa vizuri? Kuna watu kama hao, watu wa age yangu kama tumezidiana miaka miwili mitatu, ni watu wa umri wangu wanafanya hip hop. Sasa nikagundua baada ya kuvunja ukuta, nikagundua kumbe na mimi naweza nikafanya kama jamaa. Mimi utamaduni wa Kiafrika nimeamua kutupilia mbali. Kwa sababu nina uwezo wa kuandika, nina uwezo wa kuchana. Kwa nini sifanye? Kwa sababu tu mimi ni mbongo.
Unaamini ni utamaduni wa Kiafrika au ni kwamba tu tumepandikizwa mawazo?
Mentality, tumeharibiwa mentality. Unajua ukitaka kumtawala mtu, mshike hapa. Ukiweza kumshika mtu hapo umemmaliza. Kwa sisi tumeshikwa hapa kwamba mziki huu ni kwa ajili ya kizazi kipya, which is not true. When you're talking about music, you're talking about message and melody. Yani music, yani mziki hauhusiani na umri. Message, una message gani?
Unaweza kupenetrate kwenye market,
Na penetrate vibaya kwa sababu mziki wangu mimi sijafanya interview mpaka sasa hivi. Mziki umeenda kinoma kwenye social media.
unatambaa tu.
Unatambaa kinoma. Sasa what if nikifanya interview mbili? Kwa mziki wangu unaenda. Kwa sababu capital yangu ni age. Kuna wale ambao watu wengi wananipokea kwa mshangao. Dr. Almasi anafanya mziki. Mzee Almasi anafanya mziki. Hiyo.
Wewe mzee Almasi kama babake Almasi yule mwingine, Dudu la Yuyu.
Sitaki kusema chochote hapa kwa sababu alitesti Zari alafu hajaenda. Mimi sijatesti Zari, mimi
Kama alichoka nadhani au sijui, lakini unaweza kucomment au
sitaki kumzungumzia kwa sababu no, kama anafikiri anaweza afanye, tukutane katikati.
Unadhani yule ndo anaweza kuwa mshindani wako sasa hizi?
Siwezi kusema chochote, lakini mimi natamani aje ili anisaidie kuvunja ukuta huu.
Tu arrange collab nini?
Itakuwa bomba sana ne? Sababu yule mshikaji mimi sijakutana naye, lakini Mnyamwezi alikuwaga Mnyamwezi long time. Sababu
Hamjawahi kukutana huko kwenye mishe za ubaharia? Maana anaonekana naye ni baharia yule.
inawezekana, lakini labda tulikuwa kwenye vijiwe tofauti, sio? Kulikuwa na mabaharia wa Temeke, wa Ilala, wa Manzese. Maana Manzese zamani inaitwa Soweto. Kwa sababu Manzese kulikuwa na matukio yote ya kishenzi ambayo yanafanyika Soweto, South Africa.
So, hebu weka vizuri matukio kama Soweto,
Mauaji, kulikuwa na mauaji. Ilikuwa ni kitongoji kinachoongoza Dar es Salaam kwa mauaji, uhalifu.
Manzese.
Manzese ikaitwa Soweto. Kwa hiyo zamani hata mtu anatoka mkoa, oya, umefikia wapi? Da bana, mimi nimefikia Soweto. Ndio ilikuwa jina maarufu la Manzese.
Kwa nini kulikuwa kunatokea vitu kama hivyo kwa
Ilikuwa ni kitongoji kama vile unachokiona kile cha Kenya pale Nairobi. Kuna kitongoji fulani cha watu wa maisha ya chini. Watu, unajua uhalifu unatokana na yes, Kibera.
Slum Dogs Kibera?
Unajua mtu akikata tamaa ana uwezo kufanya chochote. Unajua hicho kitu?
Yeah.
Kwa watu walikuwa wamekata tamaa. Ni watu wa kipato cha chini. Kwa hiyo kulikuwa na uhalifu mkubwa mno ambao sasa hivi thanks God serikali tuliokuwa nayo imehakikisha kwamba Tanzania wanaishi kwa amani na kwa usalama. Kwa hiyo Manzese siku hizi imetoa watu wengi. Kuna rais wa Manzese, kuna rais wa Tandale, wametoka huko.
Umezungumza kuhusu mavumba. Unafikiri ukipewa mzigo kiasi gani uko tayari kufanya chochote upate huo mzigo? Fedha kiasi gani unaweza ukapokea? Yaani bana, kuna tukio hapa nataka ufanye, hela hii hapa.
Tukio kama lipi?
Lolote tuseme.
No, mimi sio mtu wa kufanya tukio lolote. Kumbuka mimi ni dad, mimi ni baba mwenye familia, mtu mwenye heshima yake katika jamii yake tangu kitambo, mtu mwenye heshima kwenye jamii yake.
Tangu kitambo.
Kwa siwezi kufanya lolote. Ukisema jambo lolote utakuwa unanitega. Badilisha swali.
Unahisi jambo gani gumu linaweza kuwa ni mtego kwako ili upate pesa?
Ani mtu kuniambia niingie kwenye drug deal, labda nikatoe roho ya mtu ili nipewe mpunga mrefu.
Hujawahi kupata temptation kama hizo kwamba bana mzigo huu hapa inabidi wewe kwa sababu ni star?
Hiyo ilishanitokea mara mbili.
Unakumbuka ilikuwaje?
Nikukumbushe tukio moja Dodoma. Niko form 2. Kuna brother yangu yani katika ukoo. Alafu alikuwa mshikaji wangu sana anaitwa Charles Baron, marehemu sasa hivi. Rest in peace brother, I love you so much. Yeah, ni ndugu yangu lakini mshikaji wangu hata ukoo mzima unajua. Ukitaka kumwona Steve nenda kwa Charles, ukitaka kumwona Charles nenda kwa Steve. Jamaa, kuna mlinzi mmoja wa kipindi kile cha Sokoine, marehemu Sokoine alikuwa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alisema alikuwa anapambana sana na wala rushwa na walanguzi. Kwa hiyo wakatangaza vita dhidi ya walanguzi. Watu wakawa wanatupa magunia ya fedha kwenye bahari ya Hindi, music system, yani mali yoyote ambayo unadhani hujapata kihalali watu walikuwa wanatupa. Sasa kuna muhindi mmoja alikuwa pale Dodoma, alikuwa na utajiri huo. Akachukua magunia ya fedha akachimbia uani kwake. Chimbia akachimbia kaburi akaficha huko. Sababu serikali ilikuwa inapita kwa kagua watu wanaodhani wana hizo skendo. Mlinzi akatupenyezea issue akasema, oya, bosi wangu kaficha hela pale. Kwa hiyo kama mnaweza usiku njooni, mtarukia ukuta hapa, nyumba ina fence. Mtarukia ukuta hapa, mtanikuta mimi, mtachimbua mzigo alafu tunaondoka wote.
Tunaondoka.
Siku hiyo tunakwenda, tunaruka ukuta, jamaa anasema mzigo umehamishwa. Tukarudi haraka sana nje kuokoa maisha yetu, tukio likaishia hapo.
Ah.
Tukio jingine tulitaka kufanyaga hapa Big Bone hapa Kariakoo pale,
Pale katikati ya jiji. Karibu na Msimbazi polisi.
karibu na Msimbazi, kulikuwa na benki pale. Kulikuwa na benki tulitakiwa, ilikuwa mwaka 1992 hiyo hiyo wakati niko chuo nasomea mambo ya hotel management. Tukaletewa dili, kuna hela zimeingizwa pale. Tunatakiwa tukachukua hela usiku. Kwa hiyo mwisho wa siku issue ikabumbuluka, yule jamaa hakuonyesha ushirikiano. Kwa hiyo issue ikaishia hapo. Kwa hiyo nimeshiriki kwenye matukio lakini sijaenda front na sijawahi kufanikisha. Tuliishia kwenye hizo stage ambazo nimekwambia. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni mtu naweza kufanya dili lolote ambalo linakuja mbele yangu during that time. Lakini sasa hivi naongea na daddy, mtu mmoja mstaarabu, mwenye familia yake, mwenye hofu ya Mungu, mwenye familia, mwenye kumpenda sana mke wake na watoto wake. Kwa hiyo siko tayari kufanya dili lolote. Labda uniambie, ukiambiwa kuna mzigo huu hapa, nenda kapige show Nairobi au kapige show UK au United States of America au kokote, labda ongelee hizo habari, au kacheze movie Hollywood. Sababu mimi siku zote naamini kwamba mimi na uwezo wa kucheza Hollywood, sababu nikimwangalia Samuel Jackson, Morgan Freeman, nikimwangalia Denzel Washington ambaye is a man of my age, sioni maajabu, ni technology tu zinawabeba wale washikaji.
Denzel. Long Walk of Freedom yule alicheza.
You see? So mimi najiona ni mtu mkubwa sana ambaye anaweza kufanya jambo lolote kupitia art hizi mbili. Lakini kitu kingine ambacho unatakiwa kujua, mimi ni modo pia. Na nishafanya show mbili kubwa, UDSM na Mbalamwezi Beach hapo Mikocheni.
Yeah. Yeah. Da, bana michongo yote ukinusa unanusa.
Mimi nikiona habari yoyote mbele yangu ambayo ni salama, mimi nakwenda kwa sababu niko confident, alafu naamini naweza. Yeah.
Tukumbushe kipindi cha Nyerere na sasa hivi. Unaonaje?
Baba mule mule. Yaani
Zungumza jambo ambalo hujalizungumza kabisa ambalo unakumbuka, yani da hili bwana.
jambo ambalo sikulizungumza mwaka 98, sio 98, 78.
Ambalo unakumbuka.
78, 78, 79. Tulikuwa tuna vita na Idi Amin. Mwalimu akasema huu si tuna uwezo wa kumchapa, uwezo tunao, nia tunayo na uwezo tunao. Kwa hiyo kukaa na kulikuwa na system zamani mzee. System zote zilikuwa zinaanzia huku chini kwenye serikali ya mtaa, vijijini, serikali ya kijiji. Tunaandikishwa vijana. Sio, unanielewa?
Yeah.
Wakati mimi niko darasa la 7. Mimi nikakubali kuandikishwa. Nilikuwa niko tayari kuacha shule. Kumbuka mimi historia yangu nimekwambia ni mtu ambaye nilikuwa siwezekaniki, yani mtukutu fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa tayari kuacha shule nikiwa darasa la 7.
Wende vitani.
Nende vitani nikamnyoshe Idi Amin. Sasa kuna mdogo wangu mmoja alikuwa na kimbelembele sana. Mimi nimewasiliana na mkubwa wangu ambaye sasa hivi ni padri. Anaitwa Father John Almasi kwa Arusha sehemu za Katesh. Tulikuwa washikaji sana. Yeye alikuwa anasoma Mtwara, shule moja inaitwa Raha Leo Primary School. Tukawa tunawasiliana, oya tutoroke. Yeye kashamaliza darasa la 7. Anakwenda form 1, anajipanga kwenda form 1. Oya tulianzishe. Tunawasiliana kwa barua.
Twenzetu vitani.
Twenzetu vitani. Kwa hiyo tukakubaliana, na sifa ilikuwa lazima uwe na kadi ya umoja wa vijana wa CCM. Kwa hiyo mimi nikakata kadi ya umoja wa vijana wa CCM.
Ukiwa na umri gani hapo?
Nilikuwa na kama miaka 17, 18, kitu kama hicho. Kijana mbichi. Basi Yule jamaa mdogo wangu anayenifuata akampelekea habari Mshua, bana, hawa jamaa anatorokea jeshini. Tushafanya mafunzo. Tushafanya mafunzo gwaride kwata zile.
Ah, mlienda mgambo.
Tuenda mgambo, huwezi kuamini.
Na pale wale walikuwa hawaangalii.
Yeye anafanya mgambo Mtwara kwa sababu ilikuwa ni issue ya nchi nzima.
Ah, kwa hiyo wakati unaenda kwenye mafunzo wale walikuwa hawajali kama umetoka shule au hujatoka shule.
Na walikuwa hawajali hiyo kwa sababu wanaangalia umri, wanaangalia tu muonekano.
Ah.
Sababu vijana wote ndio walikuwa wanatakiwa vijana.
Eh.
Kwa hiyo ilikuwa ni habari njema.
Wanaangalia tu hiyo kipande nini?
Walikuwa yani ilikuwa ni habari njema kijana ukijitolea kwao.
Eh. Eh.
Kwa hiyo hivyo mimi nilikuwa nimeshafuzu yani.
Eh.
Jamaa kama huyu mdogo wangu ndo akapeleka habari kwa Mshua. Mshua da. Baba yetu mdogo ambaye alikuwa katibu wa JUWATA, katibu wa JUWATA mkoa wa Mtwara, alikuwa anaitwa John Almasi Mzee. Ishi ikafia pale. Hilo ndo tukio.
Alikuja kukuchomoa kule kule kwenye mafunzo.
Kanichomoa kwenye funzo. Kwa hiyo hawezi kuzuia kasi mimi si mwanafunzi.
Wale hawakuzuia wala nini? Ah, alieleza huyu mwanafunzi.
Kwa hiyo issue kaishia hapo. Kwa hiyo mimi ni mtu wa matokeo, nifanye matokeo.
Kula mkongoto.
Kula mkongondo wa kutosha tu. Alafu nikarudi nyumbani kama mpole.
Eh. Hivi siku hizi watoto hawapigwi unajua. Alafu wazee wa zamani walikuwa wanagonga sana mkongoto. Hiyo unaionaje?
Hii sio sawa. Unajua, ngoja nikwambie, hii globalization imekuja na mambo mengi mazuri, lakini pia imekuja na mambo mengi mabaya. Umesikia? Hii ni culture ya watu wengine bro. Wewe unaweza kuona kama ni maendeleo. Hii culture haimuhusu mtu mweusi. Ndio maana hata rais wetu anasema, hata rais aliyepita wa awamu ya 4 anakwambia jambo utakaloambiwa changanya na akili yako. Kuna vitu vingine sisi tulitakiwa kuvikatae kama nchi za Kiafrika. Sisi tuna culture zetu. Mtoto wa Kiafrika lazima aonywe. Tuna vikao katika familia za Kiafrika. Yaani mtoto anatakiwa anaonywa kwa maneno, atapeleka, anaitwa shangazi au anaitwa bibi. Hebu ongea na mjukuu wako au ongea na shangazi yako. Huyu siku hizi yuko 1 2 3. Bro, tulikuwa na makuzi moja bomba sana. Yaani da! Mimi hivi unavyoniona leo, pamoja na kupotea potea njia, narudi kwenye reli napotea, ni kwa sababu tu nilikuwa mtukutu kwa tabia zangu by nature. Lakini tulikuwa na makuzi mazuri na malezi mazuri sana.
Wewe unaweza kupiga watoto sasa hizi?
Anishawakung'uta sana.
Lakini unaonaje unakabiliana na watu?
Nimeweka sawa, alafu sasa hivi washikaji
Lakini watoto wako sasa hizi wanapiga watoto?
hawawezi kupiga watoto kwa sababu huyu mkubwa ndo amepata mtoto bado ni mdogo, kwa hiyo hawezi kumwadhibu.
Ah.
Kwa sijui, lakini sasa hivi tunaishi daddy, mimi sio baba, sasa hivi mimi ni daddy. Naitwa daddy na watoto wangu na they are proud of me, wananipenda sana kwa sababu niko social, washikaji zangu, watoto wangu wa kike mimi washikaji zangu, mtoto wangu wa kiume mshikaji wangu. Wana watoto wa kike wanaeleza habari zao na mimi nawatengeneza, naambia oya, hivyo huyo fala achana naye, umeelewa? Huyo hana future, angalia future. Elewa?
Sio kama mshua ndo unarostisha watoto hivyo, yani mnakuwa mnazungumza sana ile boundary hakuna.
So arostishi, naambia no, naambia kwa sababu tumeshaingia huko sasa. Tumeshaingia huko, we have no choice. Kwa hiyo sometimes naambia oya, angalia future yako zaidi. Wewe unasoma. Mimi nimechukua jukumu langu kama mzazi, nime play role yangu, nimekupeleka shule.
Yeah.
Yaani utakuwa huna kisingizio. Soma. Kama mtu anakutaka, mwambie unataka kivipi? Njoo home.
Unazungumza mambo ya uzazi na watoto nini na unaona unatumia njia gani kueleza?
Kinoma noma. Mimi nawaambia tu oya, kama kwa mfano naambia kuwa makini na kuna mimba za utotoni, kuna yani mimba za utotoni zinaharibu ndoto yako yote. Na maana yake nini? Usishiriki ngono. Kama unashiriki ngono basi kuwa makini. Kwa sababu unajua kuna vitu vingine mtu huwezi, mimi sio polisi. Mimi sitembei na mwanangu kila kona alipo. Kwa hiyo sometimes kama atashindwa basi awe makini. Hivyo nafanya hivyo.
Unajua boyfriend au watu ambao wana mahusiano na watoto wako, unapata nafasi ya kujua au ndio hivyo inakuwa juu kwa juu tu kwa sababu na inakuwaje wanatambulisha wenyewe?
Nawajua. Lakini sitaki mimi najua kwa mbinu zangu.
Unatumia mbinu gani kujua?
Nikishajua mimi si mtoto wa mjini. Kwa mimi najua mtoto anapochange unamjua. Mzazi ambaye yuko karibu na wazazi na karibu na watoto, mtoto anapochange unamjua muda wake wa kurudi. Labda alikuwa busy na mimi, siku hizi hayuko busy na mimi. Labda anachati sana. Hivyo ujinga ujinga mwingi unastukia. Kwa hiyo unamrudisha kwenye reli, oya soma, acha ujinga. Huyo anataka kukutumia kwa sababu wewe unapendeza, ni msichana, ni kigoli. Atakuacha njia panda. Alafu ndoto zako zitakuwa zimeisha, alafu utakuwa umefanya nini? Kwa hiyo bahati nzuri mimi watoto wangu wananielewa sana.
Yeah.
Wananielewa sana ya.
Ukiambiwa uchague mwigizaji bora wa kike kwako unaweza kumchagua nani sasa?
I say bila kusita Irene Uwoya.
Kwa nini?
Da, yule demo anajua.
Unamzimia au?
Mimi siwezi kumzimikia, mimi si mzee.
Ah, kwani age doesn't matter bana. Raquel, Alia, mbali namba bana.
Hiyo umesema wewe. Hiyo umesema wewe, lakini yule
Tunaona Kelvin na Mengi ilikuwaje pale sio lakini
ndio. Sasa pale sitaki kusema sana, nitakuropoka.
tusiende, lakini tunatoa mifano ambayo tunaona mifano kwa macho, achana na mambo mengine.
Nitakuropoka lakini naomba niishie hapo kutunza heshima za watu. Kwa Kwa hiyo mimi sitaki kuwa mtu wa aina hiyo. Kwa sababu mimi tayari sijasema kosa, kila mmoja na lifestyle yake.
Kwani ni kosa?
Mimi na mke wangu. Sawa? Kwa hiyo mimi nitamsifia tu Irene Uwoya kwamba anatisha kwenye game. Mimi nishacheza naye game. Anajua sana. Yaani anajua. Alafu na mtu mwingine namkubali sana, nakubali sana Rose Ndauka na huyu nani huyu Mona Lisa.
Anajua sana.
Hao ndo watu wangu watatu.
Unawakubali yani ukiambia top 3 yako ya waigizaji wa kike.
Sana. Top 3 ya watoto wa kike.
Ukiambia utaji wanamuziki ambao unawakubali.
Nipe nafasi kwa waigizaji wa kiume. Mbona nifanyia hivyo?
Tunaenda. Twende kwa waigizaji wa kiume.
Sema. Waigizaji wa kiume kwangu namba 1 ni Adam Philip Kuambiana. Rest in peace brother.
Rest.
Steven Kanumba na Steven Charles Almasi au Dr. Almasi. Hao ndio watu wangu watatu. Kibongo bongo.
Kibongo bongo. Tukutoe wewe, wewe tunakujua ni star.
Yeah, hata wao walikuwa mastaa.
Tukutoe wewe, tunakujua, tunataka watatu wengine tofauti na wewe.
Sina.
Huna. Tukisema wanamuziki?
Wanamuziki. Unanitega. Unanitega. Katika hip hop.
Twende kwenye hip hop.
Kwenye hip hop.
Nimekupa Wakazi, labda nikupe Wakazi.
Nipe.
Nakupa Wakazi, nakupa Joe Makini,
Aha. Aha.
nakupa Fid Q, nakupa Baghdadi, nakupa kwenye hip hop nikupe nani? Nikki Mbishi, nikupe Kimbunga, nikupe Mapacha, nadhani unawajua.
Hujaenda huko kwenye historia, bado unataja watoto wadogo.
Narudi tu, bado tunaenda. Ukisema Fid Q long time.
Ya, kuna wenzake Fid Q, kuna watu kwa kuta kwenye game wamemshika mkono.
Nasema tunasema J Mo, tuseme Inspector Haroun, tuseme Juma Nature, Solo Thang, Professor J.
Aha.
Bado hawajatosha, niongeze.
Sasa inatosha kwa sababu umenitajia mtu ambaye mimi nilikuwa namtaka. Professor J. Afande Sele. Si unanielewa? Joe Makini kwa kizazi hiki.
Joe Makini kwa kizazi hiki.
Kwa kizazi hiki. Watu watatu, wengine na wakubali, lakini umenipa nafasi ya watu watatu.
Kizazi hiki ukisema Joe Makini nadhani ni generation tofauti na kina Young Lunya, kina Young Cat, kina Okay, anyway.
Wote wao kwenye generation moja. Sababu hatuwezi tukawa hii generation yote ni moja.
Haya.
Huwezi kuwagawanya.
Watatu wamekutosha. Ongeza.
Niongeze. Nimesema Professor J, Afande Sele, najuta sana yule jamaa kupotea.
Ngwea.
Professor J, nani Afande Sele?
Afande Sele.
Da, ase.
Afande Sele amepotea.
Akapotea, sijamsikia.
Yuko kimya nadhani.
Nilitamani sana awepo kwenye game.
Aendelee kuwepo.
Solo Thang.
Solo Thang, Ulama.
Ulamaa du. Hatari sana. Roma.
Roma.
Roma na mshikaji wake.
Stamina.
Stamina. Yeah, Rostam wanajiita wenyewe.
Kolabo gani huwa inakukosha sana kwenye hip hop? Unatamani kolabo gani?
Natamani sana. Sasa hii sijui ni Rosary anafanya nini? Si anafanya hip hop?
Rose Lee, yule mwanadada hip hop.
Anafanya hip hop. Rosary anifanyie hip hop na Country Boy. Sababu wale kama wana chemistry fulani.
Country Boy. Kwa madem naona unamfahamu Rosary tu.
Anafahamu namfahamu Chemical na namjua na nani.
Chemical.
Afu kwa mfano huyu demo ambaye yuko Wasafi.
Yeah.
Dada yake Presida Wasafi nani?
Yeah, Queen Darleen.
Queen Darleen. Ningesema ni mshauri, ningemwambia tu achane na kuimba. Akichana mimi ananikosha sana.
Yeah.
Sana. Sure.
Kwa nini?
Anajua, alafu anakaa. Unajua hip hop inataka pia inataka
Sikukutajia Dudu Baya.
Dudubaya na hayuko kwenye listi yangu, lakini ni mtu ambaye namkubali kwa misimamo yake, ni mtu yuko real. Yaani Dudubaya mimi ninachomkubali kwenye lifestyle yake, akiamini jambo analisimamia, ni mtu mwenye misimamo.
Kwa nini unapenda hip hop?
Napenda hip hop kwa sababu yani by nature, yani mimi kwanza mimi sijui, mimi kwanza sifanyi hip hop.
By nature. Unaijua misingi ya hip hop?
Mimi nachana.
Unachana. Rap.
Rap, mimi na rap. Kwa hiyo mimi siko kwenye hip hop kwa sababu ukitaka kunipeleka kwenye misingi ya hip hop mimi na fail huko.
Rap.
Ila tu mimi na rap, na mtu anaye rap ni mtu anayesema chochote, sijui unanielewa. Mradi vile mistari yake iwe na message na watu waielewe. Kwa hiyo mimi na rap. Ingawaje rap ni branch ya hip hop. Yes.
Tuseme wanamuziki wengine ukiachana na wanamuziki wa kike ambao unawakubali tofauti na hip hop.
Namkubali Mondi, Presida himself.
Simba mnyama, kwa sababu mimi pia ni Msimba unajua, ila mi Simba mzee.
Yeah.
Yeah.
Simba mnyama yule Simba mwenyewe.
Aha, namkubali
Kidude kile unakikumbuka lakini cha Morrison.
kipi cha
Mkuki wa Morrison ule Taifa.
ile show tu. Unajua ile ni show game. Huwezi kusimama kwenye mpira huko peke yako. Hata mimi ukinipa na uzee huu, ukinipa simame juu ya mpira nasimama kwa sababu nishaucheza. Simama juu ya mpira unakatiza katikati ya mabeki. Mimi nitakuona unajua. Sana sana ni namkubali Mondi, namkubali Harmonize sana, Wanyamwezi wangu hao, Kiba the king himself. Alafu kwa upande wa kuimba umesema si ndio?
Yeah.
Barnaba Classic da sana. Sasa watu wanne hawa nafikiri wako wengi, si hawa jamaa
Unafuatilia muziki wa gospel pia?
sana tu. Ukiniambia gospel namba moja kwangu ni Rose Muhando, alafu Bahati Bukuku, alafu kuna wale jamaa wa Kijitonyama,
Pendo Group.
Pendo Group, lakini kuna Solomon Mkubwa, alafu kuna jamaa mmoja anaitwa Munisi, mtu wa long time, mtu wa zama zangu, naye alikuwa anapiga way kama mimi.
Mkubwa. Kumbuka.
Ehe, hao ndo watu wangu.
Bwana, tumepiga story nyingi sana mwanangu. Kuna story yoyote unafikiri wabongo unataka waijue?
Wabongo wanatakiwa wajue tu kwamba
Bwana, kwanza tujazungumza kitu kimoja, unaonekana sana kwenye kingamuzi cha Azam. Hebu tuzungumzie.
kule bwana kuna kitu kinaitwa gharama, Uhuru na gharama zake.
Hii ni season ya pili, series ya pili ipi?
Ni series, season ya pili. Season ya kwanza mimi sikuwepo wala sikuwahi kuiangalia.
Ulikuwepo, ukuwepo nadhani.
Mimi nimeingia season ya 2, season ya pili, season 2, na nimenyoosha. Sijui unanifahamu?
Ya.
Nimenyoosha, labda uwe na chuki zako tu binafsi.
Ilitokea nini ukajikuta umeingia kwenye hii series?
Bro, nimepigiwa simu na Muhindi ambaye ndo owner wa kampuni ya Pilipili inayo produce Uhuru na gharama zake. Simjui, nilikuwa simjui before. Akanipigia simu nikamwambia wewe nani? Akasema mimi naitwa Nilesh. Nikamwambia Nilesh ni nani? Oh, mimi nina kampuni yangu ya production inaitwa Pilipili. Nikamwambia mko wapi? Sisi tuko Sinza Makaburini. Nikamwambia unasemaje? Natamani kufanya kazi na wewe. Nikamwambia okay. Kwa hiyo unasemaje? Chukua usafiri kokote uliko. Mimi nikachukua usafiri nikafika pale, tukayajenga. Kimsingi tukakubaliana na ofa yake, nikaingia, nikafanya niliyoyafanya na ambayo naendelea kuyafanya. Na I thanks God. Hii imenitambulisha sana kwa sababu Azam, kifurushi cha Azam, kingamuzi cha Azam kinatizamwa na 80% ya wabongo. Kwa hiyo unapata return kwamba Mnyamwezi umeua. Kwenye sarafu uliua, lakini sarafu ni kwenye majengo fulani DSTV. Kwa hiyo watu wachache waliniona kule. Kwa hiyo nimenyoosha na kuna project nyingi zinakuja kupitia DSTV.
Una series zako zozote zinakuja?
No, sina series yangu, lakini kwa sababu niko kwenye maisha hayo naweza nikafanya maajabu wakati wote.
Unarithisha watu vipaji au kuna kitu nimekukata?
Da!
Kuna kitu nimekukata unataka kumaliza?
Umeuliza swali zuri sana. Nina kundi kubwa sana la underground au upcoming ambao wamepita kwenye mikono yangu. Wengine wako hapa katikati, wengine wanachomoza chomoza kuwa mastaa, wengine bado wako chini huko. Na nimefundisha darasa la karibu wasanii 200 kwa miaka 4 bila chaji. Vikundi vyote vilivyoanzishwa vinavyofundisha wasanii wanafundishwa kwa gharama. Unaingia kwa fomu ya shilingi 25,000 mpaka 50,000. Mimi nimefundisha bure kwa miaka yote 4 ili niweze kuacha alama nyuma yangu kwamba niko hapa. Mwisho wa siku mtu atakapofika kwenye nafasi ana interview kama hii, aseme niko hapa kwa sababu ya Dr. Almasi na amenifundisha bila gharama.
Kizazi cha sasa kwenye Bongo Movie unamkubali nani sana?
Kwenye Bongo Movie kwa kizazi kipya nina watu wawili. Kuna mtu mmoja anaitwa Majid Gumbo kwenye hii series ya Uhuru bila gharama zake, lakini jina lake halisi ni Prosper. Huyu mtu namkubali kwa sababu anacheza kama mzee wa age yangu, wakati ana kama miaka 34 tu
Yule ndo anabadilisha badilisha muonekano kwenye, kulikuwa kuna scene anatokea anaenda, nadhani kama nimemuona yule.
huyo. Ehe. Kuna mwingine anaitwa Devi ambaye amecheza kama Faridi.
Farid, yeah.
Ehe, lakini jina lake halisi ni Devi. Hao watu wawili katika kizazi kinachokuja ni watu ambao nawaaminia, na watatu anaitwa Prince Jimmy ambaye kwenye Uhuru anacheza kama mkuu wa jeshi la polisi katika matukio yote yanayoendelea.
Hao ndio vijana wangu watatu ambao unaona wanakuja vizuri sana.
Unajua wewe unaongea sana na nakuwa napata vitu vingi kutoka kwako kwa sababu
Ondoa neno kuongea sana, sema una uwezo mkubwa wa kuelezea mambo.
hizi ndio stories za kitaa tunapiga.
Kuongea sana ni mtu anayeongea ongea bila mpango.
Kuongea labda ni lugha tu nitumie, anyway, tuweke sawa. Tuseme kwamba saizi watu wanasema ili uweze kutoboa kwenye hii game ya Bongo Movie au nini, lazima kuna mazingira fulani ya rushwa kwa wasichana ya ngono na nini, na nyinyi watu ambao mmetangulia mmefanikiwa, mnahusika sana katika kufanya hizi scenario na kufanya hizi michongo ambayo haieleweki na kuwasumbua kina dada, unyanyasaji tuseme wa kingono.
Da, sikufichi hicho kitu kipo. Na mimi ningekuwa demu labda nishazalishwa pia. Kwa sababu nimepita humo humo kwenye unyanyasaji, kwa sababu mtu una uwezo lakini huwezi kupewa kazi mpaka chochote kitu. Na hizo nimezishuhudia sana wakati mimi ndo naingia kwenye game, naona mademu wanavyong'olewa tukiwa kambini, lakini kwa sehemu kubwa mademu nao wanajilengesha kwa maproducer na madirector. Sababu demu anataka kutoka na wana haraka, kinachowaponza wana haraka, wakati hii ni hatua. Unajua eh? Sasa anataka tu aingie leo na kesho azungumzwe kwenye social media kwamba ni kwa ndio maana wanaingia kwenye hizo scandal. Wengi wanajilengesha. Mimi naona tunakuwa kambini mzee. Wengi wanajilengesha. Kwa hiyo nafasi hiyo producer anaitumia vizuri sana na director anaitumia vizuri sana kukata kiu yake.
Kulikuwa na matatizo tunasikia, sijui ni matatizo au ni kutokuelewana kwenye kiwanda cha Bongo Movie hawa filamu, kuna wengine wapo Netflix na nini hivi. Kuna tatizo au hakuna tatizo? Hebu zungumza, wewe ni mkongwe.
Mimi sio mkongwe. Mkongwe ni mtu aliyodumu kwa miaka mingi. Mimi mwaka wa 9 kwenye game.
Wewe ni legend. Yaani wewe
Sasa ukisema mkongwe unaniweka kwenye kundi la kina Majuto na wengine kina Mzee Hashim Kambi, akina Mzee Jengua.
tunasema legend.
Hawa mimi nawaangalia niko kijijini. Kwa hiyo mimi sio mkongwe, mimi ni mtu ambaye ameingia hapa katikati. Hiyo moja. Lakini pili, siwezi kuongelea hilo swala sababu mimi niko nje ya game, sijawahi kutamani wala kufikiria kama nitakuwa mwigizaji. Nasikia kitu Bongo Movie. Kwa hiyo siwezi kuizungumzia.
Hujui chochote.
Sijui chochote. Walikuwa na management zao. Nakumbuka tu siku moja nimemwona Kanumba kwenye media akijitoa kwenye Bongo Movie, walikuwa na kwaro zao.
Anyway, tuachane nayo.
Sasa hii Netflix sijui. Hiyo pia mimi naisikia kama unavyosikia kwamba kuna mweke Swahili Flix, kuna mwekezaji alikuja akaweka mpunga mezani watu wakaugombea.
Swahili Flix.
Sasa sijui zaidi ya hapo.
End of the story, wananchi wajue tumemaliza.
Wananchi wajue kwamba Dr. Almasi ambaye wamempokea vizuri sana. Kwanza ni washukuru sana Watanzania, washabiki zangu walioko nje ya boda ya Tanzania, wote ambao wananikubali na wanaofuatilia kazi zangu, ninawashukuru sana. Kwa sababu bila wao leo mimi nisingekuwa star. Ikumbuke mimi nilikuwa meneja wa hoteli, mtu mmoja tu wa kawaida. Lakini leo mimi kila nyumba inanijua, kila mtaa unanijua, najulikana mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, napokea message, napokea simu kutoka nje. Kwa hiyo nashukuru sana. I thank you guys, thank you. Keep supporting Dr. Almasi. Lakini nimekuja kivingine, nimeingia kwenye hip hop au mziki wa kuchana, kwa maana kuchana tunasemaje?
Rap.
Kurap. Mtaona kazi nyingi sana. Nimetoa single yangu moja, Kichupa, kiko mtaani, kiko kwenye YouTube yangu.
Yeah.
Andika Dr. Almasi, D-O-C-T-O R, Almasi, A-L-M-A-S-I. Andika hiyo, alafu ingia kwenye YouTube yangu utaona maajabu niliyoyafanya. Kwa hiyo umri kwangu sio issue, umri kwangu ni mtaji, na ndio nategemea kufanya mambo makubwa katika age hii ambayo kwa watu wengine ni kama laana, lakini kwangu ni baraka.
Bwana safi sana.
Na kama una mpunga wako wekeza kwangu, kwa sababu huu ni mgodi unaotembea. Tugawane hela.
Dr. Almasi. Bwana karibu sana.
Nashukuru sana. Pamoja sana.
Bwana safi.
Yeah.